Mtazamaji wa Matiya TV, hizi ni habari na matukio ya hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuangazie mchakato wa siasa unaoendelea huko nchini Kenya. Jina langu ni Yasinta Lisu. Hofu ya kurudishwa kwa machafuko ya mwaka 2007 inaongezeka nchini Kenya kutokana na matamshi yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa. Mamlaka sasa zinasema zimeanza kuchukua tahadhari. Mvutano wa kisiasa unazidi kuwa mkubwa nchini Kenya baina ya wafuasi wa naibu rais William Ruto na wale wanaonekana kuunga mkono mshikamano uliopo baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Na sasa viongozi wa Bonde la Ufa wanahofia matamshi ya hivi karibuni ya wabunge wa eneo hilo yanaibua taharuki za uwezekano wa kurejewa kwa ghasia zilizoshuhudiwa mwaka 2007 baada ya uchaguzi mkuu. Idara za usalama, vyama vya kisiasa na mashirika mengine ya uongozi yamechukua hatua za dharura kuhakikisha amani inadumishwa ili wafuasi wa naibu rais William Ruto wanashikilia kuwa anaandamwa bila sababu. Dhoruba la kisiasa lililosababishwa na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno na mwenzake wa Doresti Oscar Sudi ambao ni washirika wa naibu rais William Ruto walipomtusi Rais Uhuru Kenyatta na familia yake Jumapili iliyopita limeibua hali ya wasiwasi hasa baina ya wakazi wa eneo hilo la Bonde la Ufa, ambapo viongozi wanauona mwelekeo huu kama tishio kwa juhudi za amani zilizochukuliwa. Siku mbili baada ya matamshi ya wabunge hao, chama cha KANU kimetangaza kuwa kimeubatilisha uteuzi wa Johana Ngeno ambaye alichaguliwa kama mwakilishi wa bunge la kitaifa kupitia tiketi ya chama hicho, na sasa KANU inataka kiti hicho kutangazwa wazi na uchaguzi mdogo wa eneo hilo la bunge la Emurua Dikirr kufanyika. Hata hivyo, wafuasi wa naibu rais Ruto wanakosoa jinsi wabunge walioko kwenye mrengo wake wanavyoshurutishwa na kunyimwa haki ya kujieleza wazi. Kimani Ngunjiri, mbunge wa Bahati, anasema kuna mjumbe aliongea namna hiyo, sio Ruto aliongea. Murathe akiongea, sio Kenyatta ameongea. Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai amesema idara ya usalama iko macho kuchunguza matamshi pamoja na taarifa kwenye mitandao ya kijamii wakiwalenga wanasiasa wanaolaumiwa kwa kuchochea chuki baina ya Wakenya. Johana Ngeno ambaye alishtakiwa kwenye mahakama ya Nakuru yuko kokoroni kwa muda wa siku mbili akisubiri mashtaka dhidi yake. Mtazamaji wa Matiya TV, hizi ni habari matukio mbalimbali yanayojiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa habari na matukio mbalimbali. Jina langu ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.